Adillatu shar'iyyatu, hoja za kisheria, dondoo za kisheria, hoja za kisheria. Sheria ya dini ya Kiislamu inajengwa kwa hoja, na hoja hizi zina maeneo ya kuchukua. Uanze tu kutumia kichwa chako ukajenga hoja katika sheria ya Kiislamu, lazima uanze na kitabu cha Mwenyezi Mungu, alafu ufuate na sunna za Mtume Muhammad na mengineyo yanayofuata. Kwa hivyo tunazungumzia hoja za kisheria, au unaweza ukatumia neno jingine, dondoo za kisheria. Ad-dalilu fi lughati, hoja au dalili katika lugha ya Kiarabu maana yake nini? Almurshidu walhadi, anayeongoza na kiongozi, ila ayi shay'in, kuelekea kitu chochote kile, hisiyin, cha kihisia, au maanawiyin, au cha kimaana. Na mtu anakuongoza njia, pita hivi, yule anaitwa dalili. Kama hawa ambao wanaongoza watalii wanaitwa kwa Kiingereza tour guiders, dalilu suwah au dalilu asaihin, dalilu siaha, anaitwa dalili yule muongozaji wa wale watalii, anawaambia hapa ndo mahala gani, hapa mahala gani, na ile lugha anakuwa tafsiria, yule anaitwa dalili. Mnifahamu? Na wafugaji wa wanyama wengi kama ng'ombe na kondoo, ngamia, anakuwemo mmoja anakuwa ndio kiongozi wa wale ng'ombe wote mle mle ndani, au kwenye ngamia anakuwemo mmoja kiongozi wa ngamia wote, yule ndio dalili. Njia anaopita yule na wengine wote wanapita, na aghlabu inakuwa dume. Waibaji wa ng'ombe au ngamia, mabedui kwa kule Arabuni na huku kwetu yako makabila yanahusika na mambo hayo, si lazima wawe wote, lakini baadhi yao. Tukitaja mambo ya makabila tukusudii kila mtu tukusudia baadhi ya wenye tabia hizo, kama katika kabila la Wamasai, Wamang'ati, hata baadhi ya Wasukuma wako watu ambao wanaiba ng'ombe. Sasa akitaka kuja kuiba ng'ombe kwenye zizi, anatafuta lile dalili lile kubwa lile dume lile, analivuta lile, likishampata lile na wale wengine wote wanakuwa, inakuwa kazi rahisi kabisa. Na kwenye samaki wanaoishi kundi kubwa kama dagaa, anakoma mmoja mle dalili. Ndio maana lote likifuata mkondo ule na kwenda ule, kenda hivi na kwenda hivi, kuna mmoja wanamfuata yule, ndio anakuwa kiongozi wao. Tumefahamiana? Sasa hapa tunaizungumza dalili sisi katika lugha, maana yake nini? Almurshidu walhadi, ni kiongozi au anayeongoza, ila ai shay'in, kwa kitu chochote kile, hisiyin au maanawi, cha kihisia au cha kimaana. Kama kwenye darsa hii sasa naiongoza mimi, kwenye sala anaongoza imamu, kwenye hutuba anaongoza khatibu, kwenye kikao anaongoza mwenyekiti. Tumefahamiana vizuri hapo? Katika kila jambo yule anayeliongoza lile jambo ndio inakuwa dalili hiyo katika lugha. Khairan au sharran, au ila shay'in hisiyin au maanawi, khairin au sharrin, irabu yake ikiwa jambo hilo ni la khairi au la nini, la shari, atakuwa ni kiongozi tu. Anaweza kuwa anaongoza watu katika ubaya, lakini ndio kiongozi wao. Kwani majambazi hawana kiongozi? Wana kiongozi wao katika ujambazi. Magaidi hawana kiongozi, wana kiongozi wao katika ugaidi. Wahalifu wanakuwa na viongozi wao, waasi wanakuwa na viongozi wao. Kwani wachawi hawana kiongozi? Au kafa ile bibi yako Bikirembwe kule kishakufa, lakini akifa si wanarithi, wanakuwepo warithi wengine. Kwa hiyo anakuwepo kiongozi katika kila jambo, likiwa la kheri, likiwa la shari. Hiyo ndio lugha. Unapotumia neno dalili katika lugha, una uwanja mpana kutumia neno dalili katika lugha ya Kiarabu. Wa fi istilahi al-usuliyin, na katika mapatano ya wanausuli, ndio fani tunaosoma usulul fiqh. Wakisema watu wa usulul fiqh dalili, wanakusudia nini wao? Wao wana maana yao imara zaidi kuliko ile maana ya kilugha. Makawaida elimu zote zinafundishwa kupitia lugha, lakini misamiati ikishachukuliwa kwenye lugha ikaja kwenye taaluma inakuwa na maana yake maalum. Sasa huko tumefahamiana eh? Ukenda kwa mganga wa kienyeji, mteja ni nani? Mteja ni yule anayekuja sasa kutaka pale kuroga au kurogewa.
Kutibu au kutibiwa, yule sasa ndio mteja pale. Lakini ukienda kwa watu wanaotumia maunga, mteja ni nani? Ni jitu linalobugia unga linaitwa teja. Ukienda kwa malaya, mteja atakuwa ni yule anataka kuja kuzini. Kila mahala neno mteja litabeba maana yake kwa mujibu wa zile shughuli za pale mahala. Sasa hili neno dalili katika shughuli hizi za usul fiqh linabeba maana gani? Ndio anasema fi silahi usuliyina, na katika mapatano ya wanausuli dalili ni hii ifuatayo: ma yumkinu tawassulu bi sahihi nadhari fihi ila ma'lumin khabariyin. Piga mstari hapo kuanzia ma yumkinu tawassulu bi sahihi nadhari fihi ila matlubin khabariyin, mpaka hapo piga mstari. Hilo ndo jambo kubwa la kuzingatia. Ukiulizwa ma huwa dalilu inda al-usuliyina, utasema ma yumkinu tawassulu bi sahihi nadhari fihi ila matlubin khabariyin. Ndio maana tukasema kitabu hiki ni cha Kiarabu, kina maneno mengi tunayafundisha, lakini we ukitaka kuconcentrate na kila neno, uzingatie kila neno, kama kichwa chako hakiwezi, jaribu kuyafahamu, lakini yale tunayosema uyapigie mstari ndio ya kuyazingatia zaidi. Tumeelewana eh? Kwa hivyo ma yumkinu ni kile kinachowezekana, atawasulu kufikia, bisahihi nadhari, kwa mtazamo ulio sahihi, fi ndani yake, ila matlubin khabariyin, juu ya utashi wa kihabari au jambo linalotakiwa kihabari. Yaani unatafuta wewe habari ya kisheria. Sasa kitakachokufikisha kuipata hiyo habari ya kisheria ndio kitakuwa ni nini? Ndio dalili. Kwa mfano unataka kujua nguruwe ni halali au haramu, ndio habari unataka kujua habari ya nguruwe kuwa ni halali au haramu. Kitakachokufikisha kujua kuwa nguruwe ni haramu ni aya ya Qur'ani inayosema hurrimat alaykumul maitatu waddamu walahmul khinzir. Sasa ile ndio dalili, ile aya iliyosema hivyo ndio dalili sasa itakayokufikisha wewe kwenye utashi wako wa kutaka kujua habari za nguruwe katika sheria ya Kiislamu zikoje. Tumefahamiana? Je, kusali kunataka nia? Hakutaki nia, unaweza ukaingia tu kimazobe mazobe hivi? Hapana. Hoja yako nini? Innamal a'malu. Utakwenda kwenye hadithi. Sasa hadithi hii ndio itakuwa dalili sasa ya kukufikisha wewe kwenye habari yako ya kusema kwamba sala haisihi bila nia. Tumefahamiana vizuri hapo? Utaziona zitakuja kufafanuka kumbe. Mithlu, mfano, huduthi alalami, ulimwengu umezuka. Binadhari fi ahwali alalam, hii ni ya kiakili, katika kutizama hali za ulimwengu, min taghayyurin, katika kubadilika, wa taqallubi, na kugeuka geuka, wa fana'in, na kutoweka. Ukiutizama ulimwengu huu kila siku kuna mambo yanabadilika. Waulize watu waliokuzidi umri tu, miaka 50 iliyopita palikuwa vipi mahala fulani? Wala msipate tabu. Sasa hivi tunaona Kwerekwe pale sokoni pamepigwa mabati, simshapaona pale? Haya, sasa tumalize mwaka huu na mwakani Mungu atuweke hai, alafu tukapatizame patakuwa vipi. Na si wengine tunakumbuka tangu hapo mwanzo palivyokuwa, kabla lile soko lenyewe lilipo sasa lilivyokuwa, tunakumbuka ilivyokuwa mwanzo. Wewe ukumbuki? Unakumbuka palipokuwa? Hayo njia yako ile unapajua vizuri sana. Sasa ulimwengu una ushahidi wa kwamba mambo yanabadilika badilika, yanabadilika badilika. Kwa hivyo ulimwengu huu haukuwa hivi hapo mwanzo, na kama haukuwa hivi hapo mwanzo, nani anayebadilisha? Watu aliowaumba nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mambo hayakuwepo halafu yakawepo katika hii dunia. Kwa hivyo hizo ni za kiakili, za kiakili. Kwani wewe ukimwona mtu mzima sasa hivi kama ana miaka 100 huwezi kujua kwamba alikuwa mtoto mdogo? Ulimuona alipokuwa mtoto mdogo? Sasa wewe unajuaje kama alikuwa mtoto mdogo? Si kwa sababu unaona sisi binadamu kazi yetu kubadilika. Wewe mwenyewe ulikuwa mdogo na unajiona kubadilika. Kwa hivyo na huyu unachukulia alikuwa mdogo kabadilika. Hiyo ni dalili ya kiakili, inakupeleka hatua kwa hatua. Kwa hivyo kuna hoja za kiakili na za kisheria, atazisema hapa. Katoa mfano hoja ya kiakili, binadhari fi ahwali, katika kuangalia hali au mazingira ya alam ya ulimwengu, min taghayyur, katika kubadilika, wa taqallubi, na kugeuka, wa fanai, na kutoweka, wa wujubu salati, na mfano jambo la kupasa kusali, binadhari fi dalalati nususi, katika kutizama onesheo la dondoo ashar'iyya za kisheria, alayhi, juu yake. Nususi ni dondoo. Kaqaulihi ta'ala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu akisema wa aqimu salah, nasimamisheni nini? Sala. Kwa hivyo sala itakuwa ni lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu katupa amri, na amri siku zote kimsingi ni ya lazima. Ukipewa amri lazima uitekeleze.
Mpaka ije hoja ya kuambiwa punguza, ukaambiwa fanya ukipenda. Likija neno ukipenda, ile amri ishazibuliwa. Lakini kama halikuja ukipenda, hakuna tena cha kwamba usifanye, lazima ufanye. Kwa hivyo dalili ya kulazimika kusali ni waaqimu sala, Suratul Baqara. Lakini ziko nyingi katika Qur'an. Hii ikatolea Suratul Baqara aya 43, sura ya pili mkwaju 2 mkwaju 43. Ile mbili hapo ya kulia manake ni sura ya pili ndio Al-Baqara. Maana sura ya kwanza sura Al-Fatiha katika mpangilio wa msahafu. Usifuate mpangilio wa kijuzuu cha ama, fuata mpangilio wa msahafu. Al-Fatiha ndio sura ya kwanza, Al-Baqara sura ngapi? Ya pili. Al-Imran ya ngapi? Ya tatu. Ya nne nini? Nisa. Ya tano Maida, ya sita An'am, ya saba A'raf, ya nane Anfal, ya tisa basi. Tena hatutaki kuendelea. Kwa tazimaliza 114 sasa hivi hapa iwe tena mambo mengi. Haya, ala kula hali. Kwa hivyo ni sura pili 43. Fa innahu yumkinu tawassul, basi kwa hivyo inawezekana kufikia binadhari, katika kutizama fi ahwali, hali zake, min kaunihi amran, kuwa ile ni amri ile aqimu sala mathalan, kwa mfano, ila matlubin khabari, katika utashi wa kihabari, wa huwa nako ni nini? Atasdiqu, kusadiki, bi anna hadha al-amra, kwamba amri hii ya aqimu sala yufidu lujuba, inaleta faida ya wajibu. Wujuba kwa Kiarabu manake wajibu, kwa Kiswahili ujuba manake ujeuri. Yufidu lujuba, inafidisha wajibu, sio inafidisha ujuba kwa maana ya ujeuri. Kiswahili chetu sisi watu wa ndani wa pwani kabisa, ukisema yule mjuba sana, manake ni mtu jeuri, anajifanya anajua kila kitu. Siku hizi lakini linapotea neno hilo, umependeza wewe. Unaweza kumaliza mwaka hujalisikia likitumika. Kwa hivyo watu wazima wakiondoka na baadhi ya maneno tutayafikia makaburini. Tutahadhari. Yufidu lujuba, inaleta faida ya wajibu, li'annahu amrun, kwa sababu ni amri bi iqamati sala, ya kusimamisha sala, wal amru bi iqamatiha, na kuamrisha kusimamisha sala, yufidu wujubaha, inafidisha wajibu wake kwamba lazima. Basi fakullun, kila moja basi, min alalami, ulimwengu kule, kwa hoja ya kiakili, waqimu sala, na hii simamisha sala, hoja dalili, huwa dalilu inda alulama, ndio dalili kwa wanazuoni. Ile aya aqimu sala na ile hoja ya kiakili kule ndio dalili. Tumefahamiana vizuri, kaieleza nini dalili na kuitolea mifano. Ingawa ile ya ulimwengu ni dalili ya kiakili na sio somo letu zaidi hapa. Sisi zaidi hapa somo letu ni aya, hadithi za Mtume sallam, makubaliano na wanavyuoni na vitu vingine, kwa sababu hatusomi mantiki, tunasoma usulul fiqh na hoja za kiakili. Mahala pake ni somo jingine linaitwa mantiki, somo la mantiki. Tunayo nia kulifundisha somo hilo hapa pia, la kutumia akili kweli kweli. Sasa mtulizane sana, kama mtu akili yake kifuu cha nazi tutagombana bure. Wadalilu shar'i, na hoja ya kisheria ni kitu gani? Kullu ma yustafadu minhu hukmun shar'iyyun amaliyun. Hoja ya kisheria, kullu ma ni kila kile ambacho yustafadu minhu, hupatikana faida kutokana na kitu hicho, hukmun shar'iyyun amaliyun, hukumu ya kisheria ya kivitendo. Kila kinacholeta faida ya hukumu ya kisheria ya kivitendo, vitu vitatu: hukmun shar'iyyun amaliyun. Kwa hivyo piga mstari kwenye wadalilu shar'i, anza kullu ma yustafadu minhu hukmun shar'iyyun amaliyun, piga mstari mpaka hapo kwa pesa. Kila ambacho hufaidika au patikana faida kutokana na kitu hicho, hukumu ya kisheria ya kivitendo. Iwe ni hukumu ya kisheria tena ya kivitendo, sio ya fikra tu na mawazo. Manake hapa tunazungumzia fiqh, na fiqh ni sheria, na sheria ni vitendo vya mtu. Yaani mfano mtu kakaa sasa hivi kaziba mdomo, alafu anamtukana mwenziwe, tena amtaja kwa jina fulani, mamaye mchenzi nini, Lakini ndani ya moyo wake sheria inamhukumu nini? Hakijawa kitendo hicho, anashtakiwa na nani? Katika dini ni kosa kuwa na mawazo mabaya na yanakuharibia khushuu na katika ibada na nini, na Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo ndani ya vifua, lakini sheria haiwezi kuhukumu jambo lililomo ndani ya mawazo mpaka lifikie kitendo, na kitendo kinakuja kwenye kauli au kushika kila kitu, au ukawaza na mua fulani, nimechukua kisu sasa hivi namchoma, kisha kufa na mkatakata na lakini mawazo, sheria iko hukumu. Ingawa kisaikolojia ni tatizo kubwa sana, ukishakuwa mtu na mawazo namna hiyo unakuwa kama mvuta bangi, lakini sheria lazima iwe ni kitendo. Kwa hivyo hukmun shar'iyyun amaliyun, iwe ya kitendo, sawaan bi tariqi al-qat'i, ni sawasawa kwa njia ya uhakika, ay ilmi wal yaqin, kwa maana ya ujuzi na uhakika, am bi tariqi dhanni, au kwa njia ya dhana, ay ghalabati dhanni, kwa maana dhana iliyo nyingi. Narudia, sawaan bi tariqi al-qat'i, Ni sawasawa kwamba itakuwa kwa njia ya uhakika ya kukata maneno ambayo ai alilmi wal yaqin, kwa maana elimu na uhakika. Hoja ziko za uhakika na ziko za dhana. Ziko hoja nyingine hazina shaka, ziko moja kwa moja. Na hizi Waislamu aghlabu watu gombani kwenye hoja za uhakika. Kama Qur'ani imesema jambo waziwazi, hadithi mutawatir ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imesema jambo waziwazi, aghlabu Waislamu hatuna mizozo katika mambo hayo, kwa sababu ina hoja qat'i. Lakini zile hoja ambazo unaweza ukazitafsiri hivi au ukazitafsiri vile, ndio dhanni hizo. Hizo zinaleta maneno. Ndio maana ukakuta Waislamu hawana tofauti juu ya uharamu wa pombe wala bangi, lakini wanao tofauti juu ya uharamu wa sigara na tumbaku. Wanazoona sigara na tumbaku makruh, ukisema haramu kwa sababu huku kuna dhanni. Lakini huwezi kumkuta mwanachuoni wa Kiislamu akasema pombe halali, bangi halali, kwa sababu kule kuna hoja qat'i. Hoja qat'i ni zile hoja za uhakika ambazo hazina ubishi ndani yake, sote tunasalimu amri. Hoja dhanni ni zile ambazo kila mmoja sasa anajaribu kutafsiri vile anavyoona yeye. Hakuna shaka Waislamu tunakubaliana kuwa mwanamke akishakuwa mwari anatakiwa afunike mwili wake isipokuwa uso, viganja vya mikono na sehemu ndogo ya chini ya miguu. Hizo si lazima kufunika. Lakini je, ni lazima afunike uso abakie macho ninja au niqabu? Kwa sababu kule kuna hoja dhania, tunakutana. Ukisema lazima, ukisema si lazima, kwa sababu kule kuna hoja dhania. Lakini kwenye hoja qat'ia tumekubaliana sote. Na ndio maana nataka kusema kama Uislamu ukitaka kuondolea migogoro, mfanye kazi kwenye mambo ya hoja qat'ia nyote kwa pamoja. Alafu kwenye dhania kila mmoja amvumilie mwenzake katika hoja yake, mtafika. Lakini mkitaka mpaka kwenye dhania mkubaliane nyote, hiyo itakuwa vita. Yule ataingia na viatu msikitini, huyu anaingia na gloves, yule ataingia na firimbi, yule sasa itakuwa vurugu. Tumefahamiana eh? Tutaziona huko hoja qat'ia zinavyokaa na hoja dhania zinavyokaa. Na aghlabu eneo letu kubwa Islam la mzozo ni katika hoja dhania. Mfano Sunni wote wanakubaliana kwa Mtume salama alifunga mikono wakati wa sala. Sunni wote wanakubaliana hivyo. Lakini wanatofautiana aliiweka wapi. Wako wa kifuani, wako chini ya kifua, wako kwenye moyo, wako ndio kibastola, wako kwenye kitovu, mkanda, eh? Wako wengine kola hapa wanakuja zao kwenye karibu na shingo. Lakini haya ndio dhania. Lakini ajabu ya Mungu, tunagombana kwenye dhania wakati kwenye qat'ia tutakiwa tupatane, tuvumiliane. Tumefahamiana? Sote tunakubaliana kwamba pilau ikiwa ya nyama ng'ombe pilau, ikiwa ya kuku ni pilau, ikiwa ya samaki ni pilau. Tunatofautiana vitoweo, lakini yote tunakubaliana kuwa ni pilau. Sasa kwa nini tukagombanie vitoweo wakati jambo lote tunasema pilau? Kama ukiambiwa pika pilau au ukioka nadhiri, inshallah taala nikipasi mtihani huu nitapika pilau. Ukipika hata pweza, iko pilau ya pweza au mjini? Ukipika hata pilau ya pweza itakuwa pilau, ukipika kuku pilau, ukipika nyama ng'ombe pilau, ukipika samaki pilau, ishatosha. Hakuna haja ya kugombana katika masala dhania. Tutaona huko mbele. Na nimesema elimu ya usul fiqh ukisoma ukaifahamu inakutuliza. Unaanza kujua compromise area iko wapi, eneo la miafaka ya Waislamu iko wapi, na eneo la kuvumiliana tolerance iko wapi, utakwenda kwenye swali. Eh? Kwa hivyo hoja dhania na hoja qat'iyya ndio la msingi. Eh? Ai ghalabati dhanni, kwa maana dhana nyingi au dhana kubwa, dhana iliyoshinda ndio dhania. Yaani unadhani sana jambo liko hivi. Lidha, kwa ajili hiyo kana dalilu nauaini, ndio maana imekuwa hoja za kisheria katika Islam ziko namna mbili, qat'iyyu dalala wa dhanniyu dalala, ya uhakika onesheo lake na ile ambayo ni ya dhana onesheo lake. Ndio qat'iyyu dalala na dhanniyu dalala zinapatikana mbili. Sasa hii hoja unakuja nayo ni qat'iyyu dalala au dhanniyu dalala. Qat'iyyu dalala hatuna ubishi, dhanniyu dalala tunashindana. Haya, wal adillatu, na hoja nazo nauani ziko namna mbili. Adillatun muttafaqun alaiha, hoja ambazo wamewafikiana wote juu ya hoja hizo, baina jumhur ulama, baina walio wengi wanazuoni wote wanakubali kwa hizi ni hoja katika ujenzi wa sheria za Kiislamu. Wahia, nazo zisikilize, weka namba alkitabu namba 1, weka ndogo juu yake. As-sunnatu namba 2, weka ndogo juu yake. Alijma'u namba 3, weka ndogo juu yake. Walqiyasu namba 4, weka na 4 ndogo juu yake. Hizi hoja nne kimsingi walio wengi wanazuoni wanakubali kwamba ndizo zinazotengeneza sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu ukaichukua kwenye kitabu, yani Qur'an, ukaichukua kwenye sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaichukua kwenye makubaliano wa sheria na sheria, na vyote vitasomeshwa. Kitabu inakusudiwa Qur'an, sunna zinakusudiwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijma'i makubaliano ya wana wa vyuoni wote wamekubaliana nini wa Kiislamu. Na kiasi ni mlinganisho. Mlinganisho ni kwamba kuna jambo limetajiwa sheria yake na kuna jambo jingine halijatajiwa sheria yake. Sasa unalinganisha lile lililotajiwa kwa lile ambalo halikutajiwa, ndio kiasi. Lakini hii piga mstari kidogo chini, tumekuwa sasa na mzozo, wamezuka salafia nao wanakataa kiasi, wanasema kiasi haimo katika hoja, wanaitoa. Lakini sijapata document rasmi za kusema wao wanakataa, tunawasikia sikia tu. Inawezekana wanakataa, inawezekana wanakubali kwa namna fulani, hatujui na uhakika sana, lakini nasikia wanakataa kiasi. Na walikuwepo wanaokataa kiasi kina Ahlu Dhahiri, Ibn Hazm al-Andalusi, tangu zamani walikuwepo watu. Kwa hivyo kwenye neno mlinganisho wako wanaokataa. Lakini hii ya kusema aya imesema au hadithi imesema au wanazuoni wamekubaliana, hizi sote zinakwenda sambamba. Tatu. Hii ya nne sasa imekuwa na maneno. Tumeelewana? Mlinganisho, labda nitoe mfano kwa sababu hichi ndio kitu kipya sana kwangu. Natoa mfano tu kweli, huko mbele itasomeshwa kwa uzuri zaidi. Mtume sallallahu salam aliwahi kuwakataza masahaba wasile vitunguu saumu wakati wanataka kwenda kusali sala ya jamaa. Na walikuwa watu wa Madina wengine wana tabia ya kukaa wakatafuna vitunguu saumu, kwa sababu kitunguu saumu kina harufu fulani hivi, na hasa ukienda mbweo. Sasa kuna wengine hawapendi ile harufu. Kwa hiyo mnapokwenda kusali sala ya jamaa mtawakera nini wenzenu. Lakini si haramu kula kitunguu saumu, ni karaha. Hasa unapokwenda kwenye mikusanyiko ya watu wengi itakuwa ni karaha. Hilo lipo, limetajwa katika sheria. Sasa sisi kwetu huku tuna doriani. Mtume hakulitaja doriani, wala hajalila doriani, wala hajapelekewa doriani. Unalionaje wewe doriani nalo tulikataze watu wakitaka kwenda kusali sala jamaa wasile doriani, au turuhusu tulinganishe baina ya doriani na kitunguu saumu? Au hawa wana makaroti. Kuna watu wanapenda kutafuna karoti, lakini karoti nayo ina harufu inakera baadhi ya watu. Sasa kama mnapiga karoti wewe alafu ndo mnakwenda kusali sala ya jamaa, wengine haipendi ile harufu ya karoti. Au kuna samaki anaitwa puju au kikande, naye harufu yake kama una sabuni nzuri ukishapiga ukakata, harufu inakuwa mbaya, inamkera mtu. Wengine hata pweza hawapendi harufu ya pweza. Kuna sabuni, ziko sabuni fulani ukikogea harufu yake inamkera mtu mwingine. Ziko perfume ukitumia mwingine ana allergy anapata mafua. Kwa hiyo tutalinganisha vile ambavyo havijatajwa kwa vile ambavyo vimetajwa, tuvipe hukumu inayofanana. Ndio inaitwa nini hiyo? Qiyas. Nayo itasomeshwa kwa kirefu huko. Hizi wamekubaliana wanazuoni takriban walio wengi, Qur'ani, hadithi za Mtume, makubaliano ya wanazuoni na kiasi kuwa ni hoja za ujenzi wa sheria ya Kiislamu. Unataka kuijenga sheria ya Kiislamu, utafute aya, utafute hadithi ya Mtume sallam, utafute makubaliano ya wanazuoni na ufanye mlinganisho. Ukipata moja limetosheleza kwa nyingine. Wa adillatun mukhtalafun fiha, na ziko hoja wametofautiana wanazuoni, wengine wanazikubali, wengine wanazikataa. Ashharuha sab'a, mashuhuri zake ziko ngapi? Ashharu, hey tie fatha, ashharuha, mashuhuri zake saba, ziko saba. Usio ukasema ashhuru, ashhuru manake ni miezi. Alhajju ashhurun ma'lumat, ashharu ndio mashuhuri, ashhuru ni miezi. Kwa hivyo tahadhari kidogo katika matumizi ya lugha eh? Ashharuha, mashuhuri zake katika hizo ni saba. Anaonesha kwamba ziko nyingine, lakini hizi ndio mashuhuri, tuzitizame. Ashharuha saba, mashuhuri zake ziko saba. Hiya nazo ni al-istihsanu, kupendekeza. Istihsani mukhtalafu fihi, wametofautiana na wanazuoni, wengine wanaikubali kama hoja, wengine wanaikataa. Istihsani ni kukaa tu wanavyuoni wakalitizama jambo wakaliona halina uharamu, halina ubaya, halina nini, wakasema basi hili liruhusiwe, ndio istih. Au wakakaa wakaliona hili jambo ni halali, lakini lina madhara na nini, litatupeleka pabaya, likatazwe. Kwa hivyo kwa kupendekeza tu, hii hoja hii ina tofauti, wengine wanaikataa. Kwa hoja hii hasa ndio iliyosababisha pawepo na wanazuoni wanaotetea maulidi, wanaotetea khitma, wanaotetea talqini, kwa sababu wamefanya istihsan, wameangalia wakapendekeza. Na mengine wamesema waziwazi, kama kwenye Maulidi ya Barzanji anasema hadha waqad istahsana alqiyama inda dhikri maulidihi sharifi a'immatun dhawu riwayatin wa rawiya Fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallama ghayata maramihi wa marmahu atiri. Au sio bwana? Watu wa bidaa mko wapi? Mbona mmekaa mna numa numa na haya ndo mambo yenu, na sisi tumepita huko tunayajua. Nani atiri, sio? Kasema hadha waqad istahsana alqiyama, pamoja na haya ndio asema wamependekeza kusimama inda dhikri maulidihi sharifi, wakati wa kutaja mazazi yake Mtume sallam matukufu, aimmatun, maimamu za riwayatin wa rawiya. Umenifahamu? Wenye mapokezi na uchambuzi. Fatuba liman kana ta'dhimu mpaka mwisho. Kwa hivyo istihsan ni kupendekeza tu, wakaliona zuri, lakini hoja hii mukhtalafu fihi. Wako wanaosema haifai kutumia hii katika ujenzi wa sheria ya Kiislamu, na wako wanaosema inafaa. Sasa wale wanaosema haifai, bila shaka na kila kilichopita kwenye mlango huu watakikataa. Kwa hivyo watakataa maulidi, watakataa khitma, watakataa talqini, kwa sababu hawataki istihsan. Umenielewa? Na wale wanaokubali istihsani sasa sema kama ni hivyo anafaa. Ndio maana wakati mwingine mnaweza kujikuta mnajadili jambo hamjajua msingi wake. Msingi wake mrudi kwenye usul fiqh. Wewe unakubali istihsani, unakataa istihsani. Ukikataa istihsani utakuwa na hoja za kukataa. Ukikubali istihsani utakuwa na hoja za kutetea. Na tutaisoma istihsani tuone watetezi wanasema nini na wapingaji wanasema nini, halafu tutawaachia wanafunzi, kila mtu na uhuru wa kuchagua aliporidhika. Sisi hatulazimishi mtu, tunafundisha. Hiyo ndio siasa. Wal maslahatu mursala, na maslaha ya kuachilia au maslahi hivi hivi, maslahi matupu, kuangalia maslahi tu, maslahi yako wapi katika Uislamu hapa. Kwa mfano, kutoa fatwa kuwa haifai mtu kushiriki kwenye chama cha siasa ni ukafiri, kuna maslahi kwa Uislamu, au kusema Waislamu washiriki wapate nafasi za uongozi, lipi lenye maslahi? Maslahi, almaslahatu mursala. Na tukipishana hapo ndio Mungu anasema haifai kuwa mwanachama wa chama cha siasa, haifai kugombea uchaguzi, haifai kuwa mwakilishi, mbunge, diwani, waziri, kafiri. Yeye anaona. Mwingine anasema tukishasema hivyo tukakaa pembeni ndio tunafanya nini? Na nchi inaongozwa, wataingia watu wajinga, watu wapumbavu, wasiojua dini, watazidi kutukandamiza. Kuna maslahi gani? Sasa mwingine anasema wanaoweza waingie bwana. Maslahi. Nimetoa mfano mmoja tu wa maslahi, na nayo ni hoja mukhtalafu fiha, wanatofautiana wanazuoni. Wengine wanakataa, tutaona tukifika huko, wanaokubali na wanaokataa, lakini mimi mshanijua kuwa ninakubali. I would like to declare my interest before, eh? Nyinyi mnanijua kwa mimi naikubali hoja hii, lakini si lazima ukubaliane na mimi. Tutaona huko mbele wanaokubali wanasemaje na wanaokataa wanasemaje, lakini mwalimu wenu keshakubali mapema, eh? Hayo ndo maslaha mursal. Uangalie maslahi ya wazi wazi yako wapi. Hiyo au pia inaitwa al-istislah, ndio hiyo maslaha al-mursala, jina lake nyingine inaitwa al-istislah, kuangalia maslahi yako wapi, sio maslahi yako binafsi, maslahi ya Uislamu. Hatuzungumzii maslahi yako wewe binafsi, Uislamu utafaidika nini? Hoja nyingine nayo ni mukhtalafu vya wako nakubali na wako nakubali. Wal istishab, na muendelezo. Istishab tunaitafsiri muendelezo, perpetuation, continuity. Mwendelezo maana yake nini? Mwendelezo maana yake jambo litabaki kwenye sheria iliyokuwepo kama haijaja hoja mpya. Kwa mfano, asli ya jambo ni halali, litaendelea kuwa halali mpaka isimame hoja ya kuharamisha. Tunaendelea vile vile tulikotoka. Na asli ya jambo ni kama ni haramu, litaendelea kuwa haramu mpaka ije hoja ya kuhalalisha. Kwa mfano, mtu anakuambia kahawa haramu kunywa kahawa, unamuuliza kwa hoja ipi? Anakuambia hoja yako nini? Hoja yangu mimi haijaharamishwa mahala popote. Kwa hivyo tunaendelea kuamini kuwa halali mpaka ije hoja ya kuharamisha. Ndio istishabu, yani jambo likiwa lina hoja ya asili litakwenda hivyo hivyo mpaka ije hoja mpya. Kama Mwenyezi Mungu asingetuambia kula nguruwe haramu, ingekuwa haramu kula nguruwe? Isingekuwa haramu. Kwa hivyo cha kuharamishwa lazima hoja ya kuharamishwa. Utaiona huko mbele, ina maana pana sana. Asili ya vyakula vyote ni halali kula mpaka ije hoja ya kusema hiki haramu. Kama hakuna hoja ya kusema haramu kula chakula hicho, hakiwi haramu, kitaendelea kuwa halali.
Siku moja nilisema jambo watu wakashtuka. Mmekuta mahala watu majani ya bangi wanayachemsha yanakuwa mboga wanakula. Hii bangi inakuwa mboga, inachemshwa watu wanakula. Mtu mmoja akauliza vipi, haramu halali? Nikamwambia halali. Akashtuka, bangi halali? Nikamwambia kula, sio kuvuta. Kwani jani gani lilokuwa haramu kula? Lipo jani ambalo hili ni haramu kula kwa hoja, mpaka ije hoja hivi hivi tu limeharamishwa jani gani? Kwa hoja lakini, kwa hoja lakini, sio kwa uasili, kwa hoja. Hoja yake ni ile intoxication, ulevi unaoingia kichwani. Kama hakuna ule, kama hakuna ule, uharamu unakuja wapi? Kwa hivyo asili ya jani si haramu. Hata ukija ukapatikana udongo ambao mtu akiutia mdomoni atalewa, utakuwa udongo huo haramu. Hauwi haramu kwa sababu ya asili ya udongo kuwa ni haramu, kwa sababu kile kinacholewesha. Majani kuyala si haramu kama hayaeleweshi. Mrungi ni haramu kwa sababu mrungi haupikwi, hakuna mboga inaitwa mrungi. Watu wote wanatafuna, alafu wanapata ile intoxication, yani hali ya nishai. Lakini kama ingekuwa hawapati hali ya nishai, haiwezi kuwa haramu. Na juu ya hivyo wako wanazuoni waliojadiliana juu ya haramu wa mirungi. Na mbona kwa kuta Wasomali wanakula sana kwa sababu mashehe wao walisema halali. Mimi sikubaliana nao, mimi niko huku kwamba ni haramu, lakini nasema asili ya jani lolote si haramu mpaka kile kinachotokana na jani hilo. Sasa je, majani ya bangi yakipikwa mboga yanalewesha? Haeleweshi bwana, ni chakula tu. Eh? Ya nini? Ya kufanyaje? Ah, labda hivyo kafanye wewe uchunguzi. Mimi nishakula mboga hiyo na sielewa. Eh? Ah ah. Uharamu wa bangi ni moshi. Moshi ndo unaolewesha, sio lile jani mpaka liungue. Ndio maana hujamkuta hata mtu mmoja akachukua majani ya bangi akatafuna alafu akapata nishai. Mrungi kinacholewesha ni yale maji yaliyomo mle ndani, lakini bangi kinacholewesha ni moshi mpaka liungue. Kama halijaungua likatoa moshi, halewi. Ala kula hali, ni vyema kuacha kula mboga za aina hiyo, tunakubaliana. Lakini tunapoijadili sheria lazima tuende katika sheria kipengele hadi kipe. Kwani papai likioza ni haramu kula? Papai likioza ni haramu kula? Ah, halijawa ulevi kwa kuoza tu mpaka lipikwe, lile utaratibu wake lile. Mabibo, zabibu, mabibo si haramu mpaka zifikie katika hatua ya ulevi. Hakuna haja ya kwenda kuyapata yote, lakini tunapozungumza sheria tuzungumze sheria inavyo. Twendeni kidogo kidogo eh? Na kama alivyosema, si lazima kukubaliana, la lazima ni kufahamiana. Kutokukubaliana mimi wala hanikeri. Mimi hata ukinipinga wewe unishughulishi chochote, nishapingwa na wakubwa kuliko wewe. Lakini nataka tufahamiane. Mimi nasema nini na wewe unafahamu nini, basi hiyo ndio kubwa eh? Basi kujenga hoja. Kukubaliana si lazima. Haya. Kwa hivyo hiyo nayo tumesema. Wal urfu, na mazoea. Urfu ni mazoea. Hii nayo ni sheria, ina mjadala mazoea. Kwamba nayo ni sheria si sheria. Kama ilivyokuwa hizi nyingine zote nazo unaona tumejadiliana hizi, kwa sababu hata wanazuoni sio wote wanaokubaliana juu hizi. Kwa hivyo huo mjadala ni huru kabisa na ni halali. Kwamba mimi sikubali, mimi nakubali, sawa tu. Kwa sababu hizi ni hoja mukhtalafun fiha, sio muttafaqun alaiha kama tulivyosema eh? Urfu, mazoea. Je, mazoea nayo ni desturi? Yaani ni sheria? Mazoea ni sheria. Kwa mfano, imezoeleka kwamba unapokwenda kuoa, katika kupeleka mahari kuna mkaja na kilemba. Katika hiyo jamii kuna pesa anapewa baba na kuna pesa anapewa mama. Sheria dini haikutaja hivi. Dini imetaja mahari, na mahari ni mali ya nani? Anayeolewa. Sasa akakwambia ndio, hapa kuna mahari lakini kuna kilemba cha baba na mkaja wa mama. Hivi si sheria? Ndio mazoea yetu hapa sisi, hatutoe binti mpaka mambo hayo yafanyike. Je, itaingia katika sheria au itakataliwa? Au ndoa zote hizi hasa tulizoea sisi za Waarabu mjini, Mkifunga ndoa siku ile ya akdi lazima kombe za halua zije pale, na aghlab kombe za halua ziko zinazotoka kwa mume na ziko zinazotoka kwa nani? Kwa mke. Ni mazoea haya. Je, sheria inayazingatia na kwamba kama ukiyaacha itakuwa ni mgogoro? Tumefahamiana vizuri hapo? Au desturi, sijui anayeolewa umchongee kitanda, umchongee na kabati. Haya ni mazoea. Tumefahamiana eh? Au kuvaa kilemba. Kuvaa kilemba ni mazoea ya jamii za Waarabu na watu wa Asia. Watu wa nchi nyingine wanavaa kofia. Wale wa Nigeria na watu wa Ghana wana makofia yao maalum, wale wanavaa na makanzu yao ni tofauti kabisa. Hizi ni desturi za watu. Sehemu ya sheria si sehemu ya sheria, tutazikuta zote zitajadiliwa. Wa madhhabu sahabi, na mapito ya sahaba, kwamba sahaba akifanya jambo si kwa makubaliano na masahaba, wakikubaliana wote itakuwa ijma'i, tumeeleza kule nyuma, ile haina matatizo. Lakini ikiwa masahaba wametofautiana, mmoja kafanya hivi, mwingine kafanya hivi, mwingine kafanya, mwingine hakufanya, je, ni hoja kwamba na sisi lazima tufanye alivyofanya sahaba au si lazima? Limo humo kwenye mjadala tutalikuta. Sihitimishi mimi kwamba lazima au si lazima, lazima lipo. Yaani wako watu wanang'ang'ania kuwa kila kilichofanywa na kila sahaba lazima tukifuate. Wako wanasema si kila kilichofanywa na kila sahaba lazima tukifuate, kwa sababu si sheria. Wale ni umma kad khalat, umepita una yao na sisi tuna yetu, yako ya pamoja na yako ya kila mmoja na lake. Hiyo nayo utaikuta ina mjadala huko mbele. Wa shar'u man qablana, na sheria ya waliokuwa kabla yetu, yani sheria ya Taurati hasa yaliyosemwa kwenye Taurati kama sheria, na si lazima tuyafate au si lazima tuyafate. Kwa mfano, Taurati imesema wazi, kila kisichokuwa na mapezi na magamba katika wanyama wa baharini usile. Kwa mujibu wa Taurati lazima anailiwa awe mapezi na magamba. Sasa pweza hana mapezi wala magamba, ngisi hana, kaa hana, do bado watatuumiza hawa. Tukipata sheria hii tutaumia, vitu vitamu vyote havina mapezi na magamba. Hawataki chaza usile, kome usile, mkunga hana magamba yana kwa hivyo wakishapoteza kimoja katika zile asiliwe. Sisi watu wa pwani hatuwezi kukubali madhehebu hiyo hata kidogo. Tumefahamiana? Kwenye Taurati imekataliwa. Sasa je, sheria ile na sisi tuifate au tuiache? Yako maneno chungu zima na mijadala mingi ya wanazuoni, mtaiona huko mbele. Wasaddu dharai, na kuziba mianya, kuziba mianya au kuzuia vipelekea, kwamba kitu kimsingi si haramu, lakini kikiachiwa kitatupeleka kwenye nini? Kwenye haramu. Tuzuie. Mfano natoa, zamani tunapokumbuka sisi utoto wetu, kondom zilikuwa zinapatikana hospitali tu, madukani humu haziuzi kondom. Na kule hospitali anapewa mume baada ya kuwa mkewe analo tatizo, kwa mfano kadhaa kwa operation, au ana mimba yake inatunga nje ya fuko la uzazi, au kaambiwa kutokana na hali ya afya yake ilivyo na upungufu wa damu asibebe mimba kwa mwaka mzima. Kuna sababu maalum, unapewa cheti kile na unakwenda kila wiki kuchukua mzigo huu. Ilidhibitiwa vizuri, ikawa inatumika katika maeneo yake tu, mpaka mtu awe muhuni ampate mtu mwenye tatizo anayepewa kule hospitali, amwambie bwana, ukiletewa mbili moja nipe mie. Kwa hivyo ilikuwa ile mianya imezibwa, eh? Nafasi ilikuwa ndogo sana ya kupata kile kitu. Si kwamba hazikuwepo, zilikuwa kwa miaka na miaka, kuna watu kwa hata hawazijui kutokana na ile hali ilivyokuwa inakwenda. Au unampata mtu daktari anafanya kazi hospitali, anaiba, anaziuza kiujanja ujanja nje. Ndio ilikuwa hivyo. Zilipokuja zikaachiwa sasa hivi. Ehe. Sawa, maana unaijua tu wewe, unauliza au unataka nieleze? Umezidi wewe. Ile kwa sababu ya operation tu. Basi haya, ala kule hali. Lakini tunasema imefika mahala, zimefika mitaani. Sasa imekuwa mpaka mtoto mdogo wa miaka 7 wa darasa la kwanza ukinyanyua kumuuliza hii nini, anakutajia jina lake.
Ule mwanya umeachia, haujajua rizla vizuri sana, lakini rizla yenyewe kwani ni haramu? Wanadachi usitaje siri, mimi nimesema rizla unaijua, kwani rizla ni haramu? Lakini ukianza kuuza rizla, rizla ni namna ya karatasi nyepesi ambayo zamani ilikuwa inakuja sigara fulani kwenye kikopo, haijafungwa, alafu mtu anatumia zile karatasi nyepesi kwa ajili ya kutia ile sigara anafunga, anabandika, anawasha. Sasa baadaye wavuta bangi wakaziona ni nzuri zaidi, kwa hivyo ikawa wanatumia zaidi wavuta bangi. Sasa ukiziweka dukani unauza, utawauzia zaidi wavuta bangi kuliko hao watu. Kwa hivyo tunasema kwa ajili hiyo ziba mwanya, tutakataa. Umeona kuziba mwanya maana yake ni kitu kimsingi kilikuwa halali, lakini ukikiachia kitakwenda kwenye nini? Haramu. Kwa hivyo tunaziba mwanya kwa kuzuia hichi cha halali ili kisiende kwenye nini? Ndio sadu za adharai. Atazisomesha kwa kirefu hapa, tumezigusa. Wal adillatu almuttafaq alaiha, na hoja ambazo zimewafikiwa na wote, wajibatul itibai, ni lazima kuzifuata, yani Qur'ani, sunna ya Mtume na makubaliano wanazuoni na hata kiasi kwa wale walio wengi, lazima kufuata, ambazo watazisema. Walakinaha murattabatun, lakini zimepangwa hizi fi darajati listidlali biha, katika daraja ya kuzitolea hoja. Kwanza alkitabu Qur'an, thumma sunnatu, kisha mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma alijma'u, kisha ndio ijma'i, makubaliano ya wanazuoni, thumma alqiyasu, kisha ndio nini? Kwa hivyo daraja la kwanza ni Qur'an, daraja la pili ni sunna, daraja la tatu ijma'i, daraja la nne qiyas. Ziko hivyo. Wa dalilu wujubi ittibaiha, na hoja ya kupasa kutumia hoja hizi nne, qauluhu ta'ala, kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Piga mstari kwenye Allah, kwenye ar-rasula na kwenye ulil amri, kila mahala piga mstari peke yake. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini na mtume na muwatii wenye amri miongoni mwenu, wale viongozi wa kidini na kiutawala. Fa in tanaza'tum, ikiwa mtazozana, fi shay'in, katika jambo, farudduhu, lirudisheni jambo hilo, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, warasuli, na mtume, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Dhalika, kufanya hivyo, khairun, ndio bora, wa ahsanu, na ndio vizuri, tawila, vya kurejesha, mrejesho mzuri sana wa mambo. Mkipata tatizo mlirejeshe kwa Mwenyezi Mungu na mtume na wenye amri. Fal amru, basi kuamrisha, bi taati lakum, kumtii Mungu, warasuli, na mtume, amrun, ni sawa sawa na kuamrisha bitibai alqurani, kuifuata Qurani, wa sunna, na sunna za mtume, kwa sababu Mungu hatumuoni. Sasa tunarudisha jambo wapi? Kwenye maneno yake, maana yeye mwenyewe ndo hatumuoni wala hatusemi naye, na mtume kashakufa. Sasa tunarudisha wapi? Kwenye yale aliyoyaacha, mwendo wake. Kwa hivyo tunarudisha kwenye Qur'ani na kwenye Sunna. Wal amru bittibai ulil amri lilmuslimina, na amri ya kuwafuata wenye amri katika Waislamu, fi majali ilmi, katika uwanja wa elimu, wa shar'i, na sheria. Amru ni amri bittibai, kufuata mattafaqa alayhi almujtahiduna, waliowafikiana wajitahidi wote, min alahkami, katika hukumu. Wal amru biraddi alwaqa'i, na amri ya kurudisha matukio, almutanazai fiha, yenye kuzozaniwa, ila Allahi wa rasuli, kwa Mwenyezi Mungu na mtume. Amru bilittibai bittibai alqiyasi, vile vile ni maana yake kurudisha kiasi, haithu la nasa, pale ambapo hapana dondoo wala ijmaa wala makubaliano. Maana yake mtalinganisha na vile alivyosema Mwenyezi Mungu na vile alivyosema nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Wa dalilu tartibiha, na hoja ya kuzipangilia kwamba Qur'ani iwe mwanzo, halafu sunna ya mtume, halafu ijma'i, halafu ndo kiasi. Ma rawahu al-Baghawi, kile alichokipokea bwana al-Baghawi, wa Ibn Abd al-Barri, na Ibn Abd al-Barri, wa ghairihima wa ghairuhuma, na wasokuwa hao wamepokea hadithi hawa. Tazama hadithi nzito kama hii, haimo ndani ya Bukhari wala haimo ndani ya nani Muslim, wala haimo ndani ya Ahmad wala haimo ndani ya Ibn Majah wala al-Hakim wala wale mlokuwa Tirmidhi, Abu Daudi, wote hawajaitaja hadithi. Tabrani hayumo, Tirmidhi hayumo, ambao ndo tumewazoea. Iko kwenye Al-Baghawi, mtu ambaye hata si maarufu sana, lakini kwani akiwa si maarufu sana ndio maana hawezi kupokea kitu kizuri? Hebu twende tuone hadithi inasema. An Muadh bin Jabal, kutoka kwa Muadh bin Jabal, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma ba'athahu ila al-Yaman, kwamba Mtume sallam alipomtuma yeye kwenda Yemen, na tunasema aghlabu Yemen inayohusika inakuwa ni Yemen ya kaskazini, kwa sababu ndio ilikuwa karibu na Saudi Arabia, eh? Lakini wakati huo bila shaka ilikuwa ni nchi moja, lakini zaidi upande unaohusika ni ule wa kaskazini. Qala, akasema, kaifa taqdi, vipi utahukumu we Muadhi, idha uridha laka qada'un, itakapoletwa kwako kesi utahukumu vipi? Na kupeleka huko ukasimamie mambo, ukiletewa kesi utahukumu vipi kesi hiyo? Qala, akasema, aqdi bikitabillahi, nitaihukumu kwa kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'an. Qala, Mtume akasema, fa in lam tajid fi kitabillahi, je, kama hukumu hiyo hukuikuta katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Qala, akasema, fa bi sunnati rasulillahi, kwa sunna ya Mtume, yani sunna zako wewe. Kwa hivyo kaanza na kitabu, alafu akaja na nini? Na sunna. Muadhi huyo anazipanga, na Mtume alikuwa anamfanyia mtihani wa mwisho kumtizama anaweza jukumu hili au hawezi. Qala fa in lam tajid fi sunnati rasulillah, akaambia je, kama hujakuta katika sunna ya Mtume utafanya vipi? Qala, akasema ajtahidu rai, nitajitahidi kwa rai yangu. Nimeipekua Qur'ani sikupata jibu, nimepekua hadithi sikupata jibu, sasa najitahidi rai yangu. Unaona, rai akaiweka daraja la tatu. Wala alu, wala sijikusuru au sitaishia hapo. Manake sitoishia kwenye Qur'ani na sunna tu, nitaingia kwenye rai. Sasa wenzetu hawa leo wanakataa rai. Huyu ni sahaba anasema sitoishia kwenye Qur'an na sunna kwa sababu sikuipata kwenye Qur'an na kwenye sunna, nitaingia kwenye nini? Kwenye rai, nitatumia jitihada. Ai la uqassiru fil ijtihadi, sitofanya uzembe katika kujitahidi, sitopunguza kujitahidi, nitajitahidi. Qala, anasema Muadh, fadharaba Rasulullah sallam ala sadri, Mtume sallam akajipiga kifua hivi, akafanya hivi, akajipiga kifua kama Shia vile walivyopiga kifua chao kujipongeza, mambo safi, kafurahi yani Mtume sallam kujipiga kifua chake. Waqala, akasema alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi lima yarda rasulullahi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kamwezesha mjumbe wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika jambo analoliridhia mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Neno mjumbe limetumika mara tatu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi, ambaye waffaka, kamwezesha rasula mjumbe, rasuli wa mjumbe lahi wa Mwenyezi Mungu, ambaye hapa rasula wa mwanzo ni Muadh, ndio mjumbe wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mjumbe wake. Lima yarda, kwa kile ambacho anakiridhia Rasulullahi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ni yeye. Kwa kifupi, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyemwezesha Muadh katika jambo ambalo mimi naliridhia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam karidhia kuwa kwanza iwe Qur'ani, alafu iwe Sunna, alafu ndio iwe ijtihadi au rai. Kwa hivyo hadithi hii al-Baghawi inatuonyesha utaratibu kabisa kwamba kwanza kitabu, alafu sunna, alafu ndio rai. Na ijma'i zote ni rai. Ijma'i ni rai ya watu wengi tu, na rai ya mtu mmoja inakuwa peke yake, na ijma'i inakuwa rai ya pamoja, zote ni rai. Wa marawahu al-Baghawi aidan, na alichokipokea Baghawi vile vile, an Maimun bin Mihran, kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Maimun bin Mihran, mwanamume huyu Maimun, mwanamke ni Maimuna, mwanamume anaitwa Maimun na mwanamke Maimuna, kama Hamid na Hamida na Said. Lakini sasa sisi kwa sababu hili Maimuna tutalitumia kwa mwanamume, usio ukamwita mwanao Maimuna, watu watakuja kumuita Maimuna, hiyo balaa, kwa sababu kwetu sisi halijazoeleka eh? Maamun bali na huyu mbali, huyu ni Maimun na yule Maamun. Haya, bin Mihran qala, kasema kana Abu Bakr, alikuwa Abu Bakr idha warada alayhi alkhusumu, wakija kwake wagomvi wanaogombana, Nadhara, utizama, fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fa in wajada fihi, akikuta ndani yake, ma yaqdi bainahum, atakachohukumu baina yao, qadha bihi, hukumu kwa kitu hicho. Wa in lam yajid, na asipokuta, fil kitabi, katika kitabu, wa alima, na akajua, an rasulillahi, kutoka Mtume sallam, fi dhalika, katika jambo hilo, al-amra, jambo hilo, sunnatan, kuna sunna, qadha biha, hukumu jambo hilo kwa sunna. Fa in a'yahu, kukimchosha, an yajida, kupata, fi sunnati rasulillahi, katika sunna Mtume, kakukatafuta we kachoka kupata, jamaa ruusa nas, kukusanya vichwa vya watu. Vichwa vya watu manake anakusanya watu wenye busara, wenye maarifa, wenye ujuzi, wa khiyarahum, na wabora wao, anawatizama na tabia na kila kitu. Fastasharahum, kisha akawataka ushauri. Fa in ajmaa ra'yuhum, ikikubaliana rai yao, ala amri, juu ya jambo, qadha bihi, hukumu kwa makubaliano hayo. Wakadhalika, na namna hiyo, kana yafalu Umaru, alikuwa akifanya Umar katika utawala wake. Wa aqarrahuma, na wakawaridhia hao wawili, baqiyatu sahaba, waliobaki masahaba, ala hadha, juu ya utaratibu huu. Fakana ijma'an, ikawa ni makubaliano masahaba wote kwamba kwanza tuangalie Qur'ani, tukikosa tuangalie sunna, tukikosa tutafute watu wenye akili zao na busara na elimu, tushauriane, tuamue kwa pamoja. Kwa hivyo unaipata kitabu, sunna na ijma'i zote kwa pa. Wal adillatu aidan, na hoja za kisheria vile vile ziko namna mbili, imma naqliya au aqliya, ama za kunukuu au za kiakili. Za kunukuu ndo kwamba ukatizame Qur'an nasema nini, hadithi inasema nini, ijmaa inasema nini, unanukuu kilichoshasemwa, kilichoshaamuliwa. Au utumie kichwa chako kusema hapa nalitizama hili nitakwenda nalo vipi, ndio akli. Eneo hili nalo wamekuwa sasa wanalidharau hawa wengine waliokuja sasa kusema hoja za kiakili. Yule anatumia hoja za kiakili tu, mlitaka nitumie za wazimu, tumie za wazimu tutafika. Hoja zinatakiwa ziwe za akili. Tumefahamiana? Kwa hivyo kuna hoja naklia na hoja aklia. Akili ndio yenye kutoa hoja tu, wazimu hautoi hoja. Fal adillatu naqliya, basi hoja za kunukuu, hiya alkitabu, ni kitabu uchukua kwenye Qur'an, wa sunna uchukua kwenye sunna ya Mtume, wal ijma'i uchukua na makubaliano na wazuoni, tushasema. Wal urfu, hata mazoea ya watu ukiyafanya hoja unanukuu mazoea yao, wamezoea vipi. Sisi kwa mfano tuliokaa Saudi Arabia, siku ya sikukuu asubuhi ni bokoboko, ndio mazoea. Sasa huku kwetu asubuhi ati mnakula vikeki vinini, Idu bwana gani? Asubuhi ninaamka bokoboko na kweli pale, napiga kisawa sawa, lakini watu wetu hawajazoea, hasa hii Idi ya mfungo mosi baada ya Ramadhani, wanakuwa hawezi kula watu asubuhi. Lakini wale jamaa sijui wanafanya nini usiku, asubuhi wanakula kweli kweli bokoboko sawa sawa kabisa, Ndio urfu, mazoea yao. Au tunasema huku kwetu harusi, mazoea ni kwamba uje ubwabwa, sio ile harusi ya kule kwetu saa 2 usiku ukaja muhogo kwa chaza. Lakini labda ndio mazoea yao, mnapiga muhogo kwa chaza. Wewe fanya harusi alafu uandalie muhogo wa nazi watu huku kwetu, utakubali? Mazoea. Kwa hivyo tunazungumzia mazoea nayo ni sheria ya kunukuu. Haya, sawa, tumeelewana. Wal urfu, na mazoea. Wa shar'u man qablana, na sheria waliokuwa kabla yetu nishaigusia. Wa madhhabu sahabi, na mapito ya masahaba, hizi tushazisema kule. Wal aqliya, na hoja za kiakili, hiya alqiyasu, ni qiyasi. Wal masalihu almursala, na maslaha ya kuachilia tushasema. Wal istihsani, na kupendekeza. Wal istishabi, na mwendelezo tushaisema. Wasaddu dharai, na kuziba mianya tushaisema. Hizi ni hoja za kiakili na nazo ni mukhtalafu fiha kama tulivyosema. Wa kullu min dalili al-aqli naqli wal aqli, na kila moja katika hoja ya kunukuu na kiakili muftakhirun ila al-akhar, inategemea mwenziwe, hazifanyi kazi kila mmoja peke yake. Kuna wakati hiyo hiyo Qur'ani tena inategemea na akili ya mtu jinsi alivyoichambua, hiyo hiyo sunna inategemea na akili ya mtu jinsi alivyoelewa. Kwa hivyo bado hoja za kiakili na za kunukuu zinaingiliana, kushirikiana katika ujenzi wa sheria ya Kiislamu. Fa inna al-ijtihada la yuqbalu, kwani kujitahidi hakukubaliwi biduni al-i'timadi ala dalili naqli, pasi na kutegemea hoja kunukuu. Liana al-aqla al-mahdha, kwa sababu akili tupu la dakhla lahu fi tashri'i al-ahkam, haina mwingilio wote katika kutunga sheria za Kiislamu. Akili tupu, ukakae kwa akili yako tu kutengenezea sheria, hizo ni sheria za dunia. Sheria ya Mwenyezi Mungu haitegemei akili tupu, lazima uwe na aya, hadithi au makubaliano ya wanazuoni au angalau mlinganisho au kitu kinachoingiliana na hoja hizo. Sio akili yako tu kichwa mchungwa unabuni sheria. Katika sheria ya dini hakuna nafasi. Kwenye sheria za dunia ndio inatumika akili tupu. Walistidlalu, na kujenga hoja bila dilati nakhlia, kwa hoja za kunukuu, yahtaju ila nadharin, kunahitaji kutizama, wataamuli na kuzingatia, wataamuki na kwenda ndani au kuzama, Wa hadhihi aladilla, na hoja hizi imma antakuna aslan mustaqilan, zinaweza kuwa ni hoja inayojitegemea binafsi yenyewe fi tashrii, katika uwekaji wa sheria. La yahtaju inda ithbati alhukmi bihi, haihitaji wakati wa kuthibitishia hukumu ila shay'in akhar, kitu kingine. Wa huwa alquran, neno Quran inajitegemea, wa sunna, na sunna inajitegemea, wal ijma' na ijma' inajitegemea, wama yataallaqu biha, na yanayofungamana nayo, kal istihsani, kama istihsani inajitegemea, wal urf inajitegemea, wa madhhabu sahabi inajitegemea. Wa imma annaha laysat aslan mustaqila, na imma isiwe ni msingi unaojitegemea binafsi wenyewe, wa huwa alqiyas, nayo qiyas. Qiyasi lazima upate dalili kwanza iliyochatajwa kwenye Qur'ani au hadithi au makubaliano, halafu ulinganishe. Haiwezi kuja kiasi peke yake, kwa sababu unalinganisha jambo na jambo. Kwa hivyo lazima liwepo jambo linalolinganishiwa na jambo linalolinganishwa. Kwa hivyo lazima upate hoja ya kutegemea. Hatari. Fa innahu yahtaju ila ithbati alhukmi bi, kwa sababu inahitaji kuthibitisha hukumu ila asli, juu ya msingi warid uliokuja fil kitabi, katika Qur'ani au sunna au ijma. Kama yahtaju ila maarifati illa, kama inavyotaka kujua chanzo hukumu al-asli, cha hukumu ya asili al-maqisi alayhi, iliyokisiwa juu yake. Huwezi tu kulinganisha jambo na jambo mpaka ujue kwa nini jambo lile unalolilinganishia limeamrishwa, limekatazwa. Nimetoa mfano ule wa kukataza vitunguu saumu kwa sababu vina harufu, ndio sababu yake. Harufu ile wengine inawakera. Kwa hivyo na huku tumesema doriani tutaliingiza kwa sababu nalo lina nini? Lina harufu, na harufu ile wengine ifanyaje? Inawakera. Na baadhi ya perfume vile vile zinakuwa na harufu mbaya kukera mtu. Kwa hivyo chochote chenye harufu ya kukera kitafanywa mlinganisho. Kwa hivyo kipo chanzo kwa nini vimekatazwa vitunguu saumu, kwa sababu harufu ya kukera. Kwa hiyo tutalinganisha kwa kuwepo chanzo maalum. Kama huna chanzo huwezi kulinganisha. Lakini atasomeshwa kwa kirefu kwenye kitabu hiki hiki. Ama ihtiyaju lijmaa ila mustanadin, ama ijmaa kutegemea nguzo au tegemeo, kwa huwa inda takwinihi, ni wakati wa kuitengeneza, wa niqadihi, na kuisokota au kusokoteka, yani kutengenezwa na kukaziwa. La inda listadi bi, si wakati wa kutolea hoja. Wakati wa kutolea hoja haina haja tena dalili, lakini wakati wa kuitengeneza lazima ijmaa inayo isimame juu ya hoja. Hawezi kukubaliana tu wanazuoni kwa vichwa vyao tu, lazima wana aya au hadithi waliotafsiri katika kujenga hiyo ijmaa ya.